Sawa, kutoka Mnazi Mmoja Dar es Salaam, kuna ajali ambayo imetokea hapa, ajali mbaya sana ya gari, magari yakiwa yamegongana asubuhi hii. Ni maeneo ya Mnazi Mmoja karibu kabisa na jengo la Ushirika Tower, gari mbili zikiwa zimegongana, na hivyo ni ajali ambayo imetokea mapema sana asubuhi hii. Tukiwa tunazungumza sasa hizi ni majira ya saa 1 za asubuhi. Na kila siku tumeona vyombo vya ulinzi na usalama, hasa usalama barabarani, wamekuwa wakisisitiza zaidi kuhusiana na swala zima la namna gani ambavyo tunakuwa kuwa waangalizi ama kuwa waangalifu zaidi kwenye linapokuja swala la matumizi ya barabara. Na leo tunaona namna ambavyo kuna adha imetokea hapa. Bado tunajaribu kuona, lakini mpaka sasa hakuna mtu ambaye ameumia. Tunajaribu kuona namna gani tunaweza kupata wahusika, lakini pia mashuhuda wa ajali namna ambavyo ilikuwa, aidha kama kuna mtu yeyote atakuwa ameweza kupata madhara ama maumivu kwa namna yote, lakini mpaka sasa naona hakuna ambaye ameumia ama ameweza kupata madhara aina yoyote, lakini haijajulikana ajali ilianziaje. Lakini hii ndio hali halisi ambayo inaonekana iko hapa majira haya mapema asubuhi hii ya leo, unaweza kujionea bana. Kutoka Ushirika Tower Dar es Salaam hapa maeneo ya Mnazi Mmoja, saizi asubuhi na mapema kuna ajali mbaya ya gari ambayo imetokea na magari yameumia kweli kweli, lakini kwa namna ambavyo mashuhuda wanazungumza ni kwamba ni jambo tu la kumshukuru Mungu kwa kile ambacho kimetokea. Sasa tujaribu kuzungumza na mashuhuda na tuone nini ambacho kilisababisha, lakini wahusika wenyewe ikiwemo mzee ambaye anatajwa kama ndiye gari yake imesababisha ajali ameshindwa kuongea kutokana na hali alionayo, kwa maana ya pressure inaonekana iko juu sana. Tujaribu kutazama. Sawa, tuko eneo la tukio ambako ajali imetokea asubuhi, lakini tumebahatika kumpata miongoni mwa wahanga, wanaitwa wahanga. Mimi ningependa ujitambulishe kwa majina yako mzee. Mambo vipi?
Safi,
Pole sana, habari za asubuhi.
salama, nzuri tu.
Sawa, itazame kamera. Bana tuambie, kwa sababu nimeelekezwa hapa na baadhi ya watu, tumeona eneo la tukio kwamba wewe ndio ambaye umekoswa koswa na pamoja na bodaboda yako. Tuambie ilikuwaje, kilichotokea na mpaka ajali nzima, maana ajali sio ya kitoto.
Hapa kuna mtu nilikuwa nimepakia. Baada ya kupakia mtu akaniambia nimpeke maeneo ya posta hapo station. Sasa wakati tunaingia kwenye kona, kuna gari imetokea huku na nili huku. Kuna gari imetokea maeneo ya sokoni huku, Kariakoo kule. Imekuja spidi ikiwa imepoteza mwelekeo. Kwa hiyo ikabutua gari ya kwanza. Baada ya kubutua gari ya kwanza, wakati mimi napita kuna bajaji iliniovertake. Baada ya kupita ile bajaji, ilipopigwa ile bajaji ikasogea upande wa pili. Kwa hiyo yule mwenye gari akaja akanipitia nyuma yangu ya keli ya gari hapo au mataa hapo Mnazi Mmoja hapo.
Tunazungumzia eneo la wapi hilo? Mnazi Mmoja.
Kwa hiyo baada ya kutoka pale akakata kona kuja hivi Lumumba huko. Kwa pale kaipiga gari ST. Akaja akapiga gari nyingine ile pale hali ile. Kwa hiyo kapiga gari amegonga gari mbili na bajaji moja. Ila mimi ninachomshukuru yule mzee amejitahidi sana.
Kwa maana ya yeye ndio ambaye alisababisha ajali.
Yeye alosababisha ajali lakini kajitahidi kwa sababu hakuhamaki. Kwa angehamaki pale kulikuwa kuna abiria hapo wamekaa hapo stendi angeenda kuwavaa. Ila baada ya kucheza na ule mselingi ndo kaenda kuipiga ile ST, ndio ilikuwa gari ya mwisho kuigonga.
Sawa, labda unadhani kwa leo ni siku mbaya, imeanza vibaya kwako?
Of course wanasema ilikuwa kwangu itakuwa imeanza siku mbaya.
Sawa, ni
Kwa sababu kama umekoswa na ajali huwezi kusema siku nzuri.
Wito wako sasa ni upi kwa watumiaji wa barabara hususan hivi vyombo vya moto?
Ni hususan bana, mimi nachoomba askari tu wao wanakagua magari. Kwa sababu askari anaweza akakamata gari kama hii, yeye akakagua tu bima, akakagua tu LATRA, akakagua labda tu vitu vingine, lakini hawakagui kwamba gari imefanywa service. Kwa sababu mzee anapolalamika steering power ndio ilikuwa nanili gari kwamba uko mbele sijui imeleta shida gani, yeye mwenyewe ndo anajua.
Kwamba imejam.
Imejam, kwa hiyo yeye mwenyewe ndo anajua gari yake ina matatizo gani. Kwa hiyo askari kwamba wao wakikagua vyombo vya moto, gari linaitwa gari lolote, kwa sababu ukitaka kuona kwamba askari wanakuwa na uchungu na vyombo vya moto mpaka agongwe kiongozi wao mkubwa.
Akishagongwa kiongozi wao mkubwa akifariki ndo anaanza kukagua magari kwamba gari matairi yameisha, inabidi kubadilisha, anapigwa faini. Lakini tairi zinapasukaga sana, lakini trafiki hawezi kumkuta kwamba kesho amekaa sehemu nyingine kukagua nini magari, hawezi kukagua. Ila mpaka atakapokuja kupata accident mkubwa wao ndo anaingia barabarani kuanza kukagua kila kitu. Ila wao wakikukamata wanaangalia LATRA, wanaangalia bima, wanaangalia sijui insurance, sijui motorcycle, sijui nini, wanakagua vile vingine, lakini hawakagui uwezo wa gari. Kwamba gari imetoka garage labda ina changamoto gani, labda ina tatizo gani. Kwa mfano kama mzee hapo ingekuwa na kwanza kwa umri wake ajitahidi, kwa sababu anasema ni meneja wa Kizi Hotel.
Lakini si hakuna aliyeumia hata moja.
Hamna mtu aliyeumia, ila tu wale wanafunzi waliruka, walikuwa kwenye bajaji, wanafunzi wa Kihindi na madamu walikuwa wanapeleka shuleni.
Waliruka.
Wale madamu yule aliruka, lakini wanafunzi wale hawakuruka, lakini walikuwa ndani ya gari bajaji mule, lakini walikuwa wanalia, ila hawajaumia. Ni wazima, lakini hawajaumia, ila kwa ile ajali iliyotokea, yaani kila mtu inabidi akamshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kama mtu kwa aendi kanisani, msikitini, inabidi arudi akasali vizuri.
Gari inaonekana imeharibika sana kiasi kwamba utasema ilikuwa ni kama iligonga ukuta.
Imeanza kupigia huku. Imeanza kupiga huko ilipotoka huko. Imepiga, imekuja ikapiga pale. Kwa hiyo ilipopiga sana, hapo ilichubua hata haijagonga ukuta, ukinguzoni wa ukuta wa nini za barabara. Iligusa tu kidogo. Ila sasa imegonga gari kwa gari nyingine. Kwa sababu kama gari imegonga gari mbili, imekuja gonga na bajaji, umeona inakuwa ina nanili. Kwa lazima umie sana.
Shukrani. Ulisema unaitwa?
Naitwa Agustino Gervas.
Kwa hapa maeneo haya unatokea maeneo gani? Kwa hapa Dar es Salaam nazungumzia.
Hapa natokea Gongo la Mboto.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Kila la heri bwana.
Na kwako pia.
Sawa, hicho ndicho ambacho kimetokea hapa. Umetazama mashuhuda, umesikiliza namna ambavyo umeona ajali ambavyo imetokea, lakini bahati nzuri, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba hakuna aliyepata majeraha ya kuumia. Zaidi tu tunaambiwa bajaji ambayo ilikosa ubavuni kupigwa na ile gari, waliokuwa ndani ya bajaji walifanikiwa kuruka, walikuwa ni wanafunzi wakielekea shule. Kwa hiyo gari ilikosa, wakawa wameruka ndani ya gari, na hiyo ndio ikawa pone pone yao. Lakini ukitazama gari ambayo ilisababisha ajali imeumia kweli kweli, hata mtu aliyegongwa kwa maana ya gari ya ST na yenyewe pia imeumia. Lakini jambo la kumshukuru Mungu, kama ambavyo unasikia wenyewe wanasema ni watakwenda kuswali na watakwenda kumshukuru Mungu, kwa maana kwamba ajali ni kubwa, lakini hakuna aliyepata majeraha. Cha kusisitiza, tuendelee kuwa watumiaji wazuri wa barabara na kuwa waangalifu hasa hivi vyombo vya moto. Hawezi kuongea.
Anatemba kubwa, lakini unajua unapoenda kumhoji kwenye media kidogo.
Naelewa. Hawezi kuongea.
Anatemba kubwa, lakini unajua unapoenda kumhoji kwenye media kidogo.
Naelewa.